Na mwanamichezo kokote ambako liko, mimi ni farasi wa vita Jonas Emmanuel Maziku, lakini leo nakuja kama Bin Salmani ambaye niko tayari kununua timu zenu ambazo zinahangaika hangaika hapa Tanzania. Nimesikia Mnolela mna timu zenu zinagoma goma kwenda kwenye viwanja, mara sijui timu zenu zikifika mikoa fulani zinagawagawa supu. Sasa Bin Salman, niko hapa kwa ajili ya kununua timu, kuongeza ushindani.
Ben Salman.
Mpo nasemaje?
Si ulisema kuna timu leo utakununua hiyo? Bado.
Ndo natafuta sasa, project ipo kwenye pepa.
Ulisema kabisa unatafuta nini?
Stendi. Sasa stendi si bado haieleweki kama inapanda au haipandi.
Sasa sasa eti bosi, teacher bosi anaangalia hivyo, wewe sasa ndo ununua uipandishe.
Taongea na teacher. Teacher ana timu nyingi sana. Teacher nitapata timu ya ligi kuu rafiki yangu.
Kununua ligi kuu.
Umeshaanza tena.
Kwenye hizi timu 16 hizi.
Na ligi kuu ngumu, labda uweke nguvu, yani wabaki wanaimiliki wao, wao uweke hisa.
Kupata
Lakini haya madaraja la kwanza kwa maana Championship na First League hii hata yani tukishuka hapa kwenye seti tukapiga simu dakika 15 tu tunakuwa tumepata Championship, yes, na nani
championship. Nasema nimeiona ile African Sports wanashindwa hata kusafiri, nataka ninunue, ila wale African Sports wale si brand kubwa ile, tutauana ile.
afya ya wanachama ile ngumu ile, mtapitia mchakato, yes.
Ile wanachama ile tarogana rogana.
Yaani stendi umeshindwa.
Chukua zile ambazo
Wewe mbona umekazania stendi babu?
Ulisema na uliniahidi mimi. Unaokasema niko serious sasa tena umegaili.
Sijagaili.
Kumbe
mmiliki ajiulizi, mtu mmoja anaweza kushauriana na Mrs.
Big man hizi sijui Waziri Gawa akishafulia tu naongea naye vizuri ananipa timu.
waka yes.
umeona kama wakati ule Gwambina ile.
Gwambina,
Asi unakumbuka aliweka leani mwenyewe mwishoni ile bwana uza hii.
Gwambina.
Sasa pale ndo ungejitosa.
Nataka nichukue timu misimu mitatu mbele niwe na timu ligi kuu pale mpo. Mpo utakuwa mkurugenzi wa ufundi. Au yaani ondoa shaka.
Technical director,
Alafu mimi
Yaani wewe ugali wako upo eh? Wewe awe under 20 ambao ndo madai mnatumika kama waganga wa kwenda Kongo.
utalipa nini? Msemaji.
Huyo atakuwa rafiki wa timu.
Wewe utakuwa rafiki wa timu.
Mimi msemaji.
Kukuagiza msemaji vipi babu? Wewe mkurugenzi wa timu ndo msemaji. Uje kuona hiyo. Bwana karibu sana kick off number 1, tunaenda kutazama thamani ya Jonathan Sowah ambaye anacheza klabu ya Singida Black Stars, lakini anahusishwa sana na vilabu vikubwa vya Kariakoo, na taarifa zikielezwa ameuliziwa hadi na Al Ahly ya kule Misri wakihitaji saini yake. Taarifa hizi huenda zikakuchekesha za Ahly kumhitaji Jonathan Sowah, lakini lisemwalo lipo, kwa sababu hajaanza kucheza mpira jana, amecheza mpira kule kwao, ameonekana Libya, huenda akawa na vishawishi vilabu vikubwa ambavyo vikashusha wino. Kick off number 2, tutaendelea kutazama taarifa mbalimbali, lakini fahamu urejeo wa EPL hii leo tutatazama na mengine mazuri kupitia namba 10 ya TVE. Jonathan Sowah Mnolela, kimtazama tu muonekano wake anaendana na Singida Black Stars, tuanzie hapo.
Kwa sababu yupo anaendana nayo, lakini ni mchezaji ambaye ana quality ya kucheza timu nyingi sana kubwa. Yaani ana uwezo huo wa kucheza, kwa sababu ukitazama hata hizi miamba yetu ya mpira hapa Tanzania wote walishawahi kumuhitaji wakati wao tofauti. Kama unakumbuka Simba kuna nyakati ilizungumzwa, Young Africa kuna wakati ilizungumzwa, issue ya Young Africa ikasemekana kama walishindwana, umeelewa? Kwa hiyo kama unakumbuka hata wakati Singida wamempata, watu wengi walishangaa kwamba huyu si mchezaji ambaye ilisemekana Young Africa walishindwana naye, lakini Singida wamemng'oa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana sura zote mbili. Kwa sababu hatuwezi tukasema hawezi kucheza Singida wakati yupo Singida, lakini tukizungumzia quality aliyokuwa nayo ni mchezaji ambaye anaweza kucheza vilabu vingi vikubwa, sio tu Simba na Yanga. Mimi umeona hata hiyo Ahly umeitaja kwa Sowah, sishangai. Sishangai kabisa kwa sababu ni timu ambayo hata Luis alishawahi kwenda kucheza.
Ushangae.
Sisemi kwamba hakuwa na kiwango Luis, maana yake kama issue kutoka Tanzania hapa hata Luis alishawahi kucheza Ahly, si ndio? Kwa hiyo kwa uwezo wa Jonathan Sowah mimi binafsi inategemea na hao waliomuhitaji wao wenyewe matakwa yao yapi, ila kwa uwezo wake sina shaka wala sishangai.
Okay. Sawa, hebu twende tukasikilize kauli ya Huseni Masanza, afisa habari wa Singida Black Stars, yeye akisema kwamba thamani ya wachezaji hawa ni kubwa sana, si rahisi kwenda kuwang'oa kwenye timu ya Singida Black Stars, na yote hayo utakuja kuyatazama ticha, tukizungumzia hilo la Jonathan Sowah kuhitajika na vilabu vikubwa barani Afrika. Ahly anatajwa japo sio official, hatujaliona, lakini lisemwalo basi lipo.
Yes, katika tunasema professionalism hakuna kinachoshindikana kwa football. Katika football hakuna kinachoshindikana.
Nani alidream kama mwalimu Suleiman Mwalimu anaweza kwenda kwa miamba kama Wydad?
Wydad.
Yes, hakuna mtu alio dream. Alikuwa anacheza timu ya kawaida, season ana goli 6, kastaka hapo, kaenda national team hajafunga, lakini safari yake kaenda kwenye timu kubwa na kule hajaenda kuwa mzigo, ana nafasi ya kucheza, anapewa game. Kwa hiyo sitashangaa kumuona Sowah ambaye ameshashiriki michuano ya kimataifa kwa kupitia Medeama. Yes, yani soko kubwa liko kwenye michuano ya kimataifa. Mchezaji anapokuwa kwenye michuano ya kimataifa kama vile soko lake, si tunao deal na players. Cha kwanza utaulizwa mchezaji ni national team player, ukisema ndio, experience watauliza swali la pili, amecheza timu zipi, ameshiriki michuano hii mikubwa labda Champions League ya Afrika au shirikisho kwa maana Confederation. Akishakuwa na status hiyo, soko lake liko wazi sana. Kwa mimi kwangu kwa Sowah sitashangaa kama atahitajika kwenye timu hizo na dili likafanikisha akaenda. Na tukirudi tukamwangalia yeye mwenyewe, playstyle yake inatosha, inafaa kuweza kucheza klabu yoyote ile, kwa sababu ogopa sana mchezaji ambaye anacheza kwenye safu ya ushambuliaji hategemei idara ya midfield kuonesha ubora wake. Yani ili afunge, unajua yupo mtu anakuwa bora kwa sababu idara ya midfield iko bora, ina digest kila kitu alafu inampa mpira finish yeye. Sasa Sowah kwenye playstyle yake sio hivyo, anarudi kufanya link up, anaweza kutembea na watu wawili, akapiga kwenye mwendo, akapiga kwa kushoto, akapiga kwa kulia, akafanya kila balaa liliopo kwenye mechi. Kwa hiyo kumuona anaenda timu kubwa, mimi sitoshangaa.
Kwa muda ambao kaja Tanzania, ni wazi hakuna striker ambaye anaweza kumweka benchi,
In terms of takwimu sawa, hakuna ambaye anaweza kumweka benchi.
hata aina ya uchezaji pia, kwa aina ulivyomtazama anavyocheza, alafu tazama na striker labda wa Azam, striker wa Simba, striker wa Yanga, Tabora na timu nyingine hizo.
Yes, bado atakuwa kipaumbele kwa sababu pia amehitimisha nini maana ya mshambuliaji. Neno mshambuliaji tunalipata kutokana na kuwa threat, kuathiri upande ule, kuwashambulia. Sasa ukimwangalia playstyle yake, yule mtu ni typical mshambuliaji. Typical mshambuliaji. Mimi wakati ule anacheza Medeama, ana score Yanga goli la penalty kule, alafu Yanga wanashinda ile mechi kama sio wanasawazisha, goli la kujitegemea la nani? Zouzoua Pacome.
Pacome.
Anapora yeye, anaendesha, anabadili mguu, anapiga. Yule mwalimu aliyekuja na ile timu hapa, Evans Doteli, ni mwalimu ambaye nilifanya naye kazi Ghana. Nilipotaka kupata more details kuhusiana na Sowah, aliniashua kile anachokiamini kutoka kwake na uwezo wake kiujumla. Kwa hiyo toka pale nami nilijikita kumfuatilia, inakidhi kabisa. Na unaweza ukaichukua hiyo in terms of opportunity alizozipata na magoli aliyoweka. Ndio maana nakwambia kwenye Simba, kwenye Yanga, kwenye Azam na pale alipo kote anacheza kama mshambuliaji wa kwanza.
Na kingine Maziku, yani hata mimi kwa mfano hiyo move ya Ahly bado sitoshangaa kwa sababu ya timu pia anayochezea.
Timu gani anayochezea?
Singida. Yani wameonekana ukiacha tu wao Singida, sio Simba sio Yanga, wameshafanya deal kubwa kuliko ile Ahly ya Benjamin Tamim, beki wao. Umeelewa? Ile ndo deal ambayo watu wengi pia ilitustua, mchezaji kutoka Singida moja kwa moja anaenda kucheza Ulaya, umeelewa? Kwa hiyo ukiacha issue hizo zingine, kwa hata timu yake inaonekana kabisa wana management nzuri ambayo pia inaweza kufanya deals kubwa.
Kwenye management nzuri hapa nakataa Mnolela. Yaani Singida Black Stars na management nzuri.
Kwani si ndio maana nakwambia kama watu wameshafanya deal mchezaji Ulaya, sembuse hapa.
Kwani Tanimu dili lake la kwenda kuja Tanzania na kuondoka kwenda Ulaya huenda alijatengenezwa na viongozi wa Singida. Ni mchezaji mwenyewe na connection zake ambazo management inamsimamia.
Sasa maana yake mchezaji alikuwa timu gani? Si Singida. Umeelewa? Yaani maana yake watu wameaminishwa kuna mchezaji yupo Singida anaweza kuwafaa. Umeelewa? Kwa hiyo watu wakafuatilia wakaona yes, huyu mtu anatufaa. Umeelewa?
Mnolela, unaamini timu ile waliomchukua Tanimu kutoka England, nadhani kwa Championship kama sio League One.
Ligi 1.
League One ya England. Kwamba walikaa kule wakasema tunahitaji beki. Wenyewe tu wakakaa kwenye bodi wakasema twendeni Tanzania. Yaani unaamini kitu kama hicho walikuja wao kama wao?
No. Yaani wale watu wameongea na mawakala, umeelewa, wa Benjamin Tamim, umeelewa, management yake nzima. Baada ya pale connection lazima ije Singida, umeelewa? Kuna watu wanamtaka Tamim kutoka Uingereza. Umeelewa? Wale watu wa Uingereza hawawezi tu wakaongea na management saa tupeni wa mchezaji, lazima wamfuatilie Maziku. Na nielewa vizuri anacheza wapi, ligi gani? Umeelewa? Ligi ya Tanzania Singida.
Kwa hiyo wale lazima watachukua muda. Yaani unajua hizi transfer zifanywe tu, tuna mchezaji beki huyu hapa, no, watu watachukua muda wao kumfuatilia. Unaelewa wale maskauti wao timu ambayo wanamtaka. Kwa hiyo watamfuatilia, wakisharidhika naye ndio wanaleta bidi, wanamnunua. Kwa hiyo kulikuwa kuna connection kuanzia juu kwa wale mtaka watu wakati mpaka kwenye timu yake. Ndio maana nasema maanake hapa timu yake na yenyewe imefanya kitu kwenye yeye connection ya kwenda Uingereza.
Ndio kitu gani sasa Mnolela na hoji?
Si ndio kwani mchezaji si wala kwambia yupo Singida?
Ya, mi naweza kumsaidia Mnolela kwenye displaying pia ni kitu kikubwa.
Kupewa nafasi ya kucheza ambao ni jitihada ya mchezaji mwenyewe ticha.
Yes.
Timu
Akupangwa kwa sababu anatokea Nigeria, alipangwa kwa sababu ana uwezo na jitihada zake mazoezini.
Yes, yani huwezi kuiseparate team na management yake. Management yake wakati inapeleka inaenda kubagain na hiyo timu inawaeleza mchezaji wetu anacheza wapi kwa sasa. Video clip ndo zinaoneshwa. Unajua ni nchi za Afrika chache sana ambazo video nani mechi zake ziko broadcasted. Kwa hiyo wengi huku Afrika hususan ukanda wetu huu, timu za Afrika au wachezaji kutoka Afrika hasa magharibi huko, wanachofuata sisi ni nani? Ni broadcast. Mtu anataka akatengeneze videos tu, apige U-turn Ulaya, masoko na nini, inawezekana wameshaanza kuyapata, anaenda yani kusatisfy, kukidhi. Ndio wengi sana wanakuja, si wengine wanatusumbua several times kwenye kusafiri safiri kwetu huku, unakutana na mtu bwana na player anataka aje.
Unajua nimeuliza hivyo kwa sababu gani ticha? Nimetaka kufahamu zaidi. Dili ya Salum Mwalimu kuelekea Wydad ni dili ambayo inaelezwa target yao ilikuwa ni Walidi Mzize, Clement. Ilivyotokea management ya Yanga kumzuia Clement kuondoka kwa wakati huo, wakawa wanatafuta mchezaji mbadala, nani ambaye watampata. Sasa wakala mmoja akawaambia pale pale Tanzania mnakomtaka Mzize, kuna mwamba anaongoza kwa magoli, ana magoli mengi kuliko Mzize.
sawa.
Wakastuka, hey, kumbe kuna top scorer anapatikana pale, ndio kwanza kutengenezewa clip kupelekwa. Maana yake kaja kwa jina la Mzize ndio akapatikana Salum Mwalimu. Huwezi kuniambia Fountain tuwapongeze kwa kumpa nafasi ya kucheza wakati
Sole teacher. Hizo clip walizozikubali wao walizipata kutokea timu gani? Yeye mwalimu alikuwa.
Kutokea Azam Media.
Yani timu alikuwa anachezea.
Sasa timu tu, yani ile timu hata angekuwa anacheza Ken Gold.
Ndio maana nakwambia timu huwezi kuitoa.
Yaani timu isiwe sababu jamani.
Sasa umeona nani Maziku?
Hapana.
Kwa sababu lazima waulize anacheza timu gani wa mchezaji. Si ndio?
Ehe, na ni lazima awe anacheza timu. Kwa hiyo timu ataambiwa okay, tufanye hata anacheza Ihefu.
Sawa. Okay, umeelewa timu fulani. Tunaomba hizo video akiwa anacheza timu yake.
Clip zake. Hiyo timu magoli yake tuone.
Unaelewa? Kwa hiyo wale watakuwa wanamwangalia mwalimu akiwa anachezea Fountain Gate. Au watamwangalia mwalimu akiwa anachezea sijui yuko Kidimbu FC, Fountain.
Sasa si kwa sababu yuko Fountain, yani unataka akacheze kidimbi wakati ni mali ya Fountain.
Na ndio maana ndio sasa hiyo si ndio timu ambayo imembeba? Kwani mwalimu kafunga hizo kuwa top scorer hiyo unaosema wakati wanamwambia. Alikuwa anafunga magoli akiwa anachezea timu gani? Alikuwa na hiyo, yani yeye mpaka anafunga, alikuwa watu kuna watu wanacheza nao wanampasia wote wa Fountain, si ndio? Kwa hiyo yeye hata hiyo kuwa top scorer na kuwavutia watu kwa sababu ya Fountain Gate ambayo anaicheza.
Na nyongeza yake mwalimu alikuwa pale kwa mkopo kwa maana ya Singida. Kwa nini Singida hajaangaziwa?
Singida.
Kaenda kuangaziwa pale kituoni kwake kwa kazi.
Kwa sababu kule alikuwa hachezi.
Umenielewa? Kwa hiyo hapa unapata jibu kwamba akapata fursa ya kuonekana akiwa pale, na kwa taarifa hizo maana yake dili yake ilianza mapema akiwa anaongoza bao 6, kwa sababu baadaye wakati anaondoka watu walikuwa washampita zile 6.
Walikuwa shampita.
Leo tunamzungumza Soa mwenye goli 8 kama sikosei. Amempita, yuko ametai na nani na Rupia.
Rupia.
Rupia alitangulia kupata hizo goli 8 akastaki muda mrefu, amecheza zaidi ya mechi 10 bila kuongeza goli. Ina maana dili ilikuja before, lakini opportunity, unajua kuna neno huwa tunatumia platform. Platform unaweza kutumia forum au portfolio. Misamiati mitatu kwamba sisi tunakupa jukwaa la kuonekana kwingine. Yaani ni platform ili uonekane kwingine kwenye mahitaji ya level yako na nini. Kwa hiyo pale Fountain ametumika kama platform ya mwalimu kwenda kwenye klabu kubwa sana. Lakini pili, kwa uzoefu wangu una kitu unachoshare kwamba interest ilikuwa Mzize, upepo umegeuka kwenda kule, ina maana club ilikuwa na assignment iliyoacha kwa scouting kwamba si unataka mchezaji kutoka Tanzania. Ndio maana baada ya kukataa Mzize soko likabaki ndani. Kwa Kwa sababu isingekuwa hivyo, ina maana ile soko lingehama kutoka ndani wakatafuta mshambuliaji mwingine mwenye bao 6. Yule bwa mdogo amekomea kwenye 6. Sidhani kama wangewa impress na 6 kwa idadi ya mechi ambazo wamecheza.
Alafu ticha, alafu Maziku Jonathan wakati upo Medeama, unajua alionekana eh?
Na wala jicho lao halikuwa kwa mwalimu.
Ndio wakati unasema hadi akina Young Africa wote wanamhitaji hiyo, kulikuwa kuna tetesi, kuna timu tena Ulaya inamhitaji ile ticha, kama unakumbuka. Sasa kilichotokea, unajua kuna wakati mchezaji unaweza ukawa umeonesha kitu kwenye msimu fulani, ila timu kubwa nyingi zikawa bado zina mashaka, okay, huyu sije kawa upepo tu, unajua ile msubiri kidogo. Kwa hiyo walichofanya sasa Singida, baada ya kuja Singida sasa katikati tu ya msimu na magoli aliyofunga na anavyoperform, watu wengi ndio soko lake pia limeongezeka pale Singida. Yaani Singida pia wametumia kumuongezea soko Soa, kwa sababu watu hata wale watu walikuwa na mashaka mashaka naye, lakini kupitia Singida alichoenda kuonyesha watakuona, huyu kumbe mchezaji mzuri, kumbe hiki alichokifanya na Medeama hajabahatisha, ni uwezo wake, umeelewa? Kwa hiyo sasa Singida walichofanya wao ni kumuongezea hiyo pia thamani yeye Soa, umeelewa? Tofauti, unajua sasa hivi Soa ambaye utaenda kumnunua sasa hivi wa Singida tofauti sana na bei ambayo wangemnunua wakati ule yupo Medeama, umeelewa? Na ndio maana sasa hivi wanasema bilioni 3 sijui njoeni, kwa sababu wanajua sasa hivi hata aina ya timu ambazo zinataka huduma yake. Kwa mfano kama umesikia Ahly wametia mkono, Ahly kama wanamtaka mchezaji, ukimwambia Ahly bilioni 3 anakupa.
Bilioni 3.
Ahly kama anamtaka mchezaji kweli bilioni 3 au ni la kawaida.
Lakini sio kwa player wa zoni yetu walai, sio kwa player wale exceptional ambao wamechukua kwenye hizo B wanakuwa na wasifu mwingine wa tofauti. So bilioni 3 to be honest afiki.
Mimi ninachosemea teacher, yani kama wanakuwa wanamuhitaji wao mchezaji, yani swala la kutoa bilioni 3 kwa Ahly sio issue. Yani sisemei demand ya Soa, nasemea kama hao wao Ahly watakuwa wanajua huyu sisi Soa. Kwani Luis ilikuwa 2 na pointi, si ndio?
Akufika mbili Luis.
Ya kufika mbili pia.
Jamaa guys mnavo
Habari ambazo zilizosemekana kwamba ilikuwa na 2 na pointi.
okay. Tuwape na faida watu. Unajua thamani ya mchezaji, kuna taasisi zimejikita kwenye kufanya tafiti za bei zao. Ukienda kwenye transfer market unaona thamani ya mchezaji, na huwa haitoki humo kwenye ongezeko la milioni 50 na kushuka chini. Ukishaona dola 300 ina maana tunazungumza B moja labda kwa sasa dola 300, si ndivyo? Lakini kwa ukanda wetu wa Tanzania huku ni ngumu kupata mchezaji wa thamani hiyo. Haijalishi sio raia akatoka taifa jingine kuja kucheza Ahly amkompensate hiyo fedha. B3 ni fedha nyingi sana. Ahly ana option ya kuchukua wachezaji wanaoachwa labda kama tumeona yule kwa Dortmund. Si ndivyo? Amekuja mtu mzima yule hajafanya vizuri. Yes.
Striker wao ile kubwa kubwa lile.
Straight, yes. Hawa kina nani? Rudi kwenye transfer market ya mtu kama Percy Tau ambaye alikuwa anatoka Brighton. Unajua Percy Tau usajili wake ulikuwa ni Brighton. Brighton ya kumtumia wakampeleka kwa mkopo Belgium. Mpaka anauzwa Ahly anatoka kwenye utambulisho lakini afiki bilioni 3. Bilioni 3 guys kwenye soko ni fedha nyingi sana. Yes.
Sawa, Hussein Masanza anasemaje kuhusiana na thamani ya wachezaji wake hawa wawili ambao tunawazungumza, Arthur Bada sambamba na Jonathan Sowah wanaokipiga katika klabu ya Singida Black Stars, na watu bila kupoteza muda wanaamini kabisa ni wachezaji wenye hadhi ya kucheza timu kubwa zaidi ya Singida Black Stars wanaoitumikia hivi sasa. Hussein Masanza, thamani ya wachezaji ikoje mzee wangu?
Kama klabu yako inahitaji kufanya biashara na Singida Black Stars ya kumnunua Sowah, maana yake unatakiwa uandae kiasi kisichopungua shilingi milioni 1.5 dola za Kimarekani. Dola za Kimarekani milioni 1.5 ndo thamani ya klabu kumuuza mchezaji wetu Jonathan Sowah. Kama unahitaji huduma ya Bada, unataka kuja kumnunua Singida Black Stars, sisi tunamhitaji na tuna kazi naye, lakini endapo unamhitaji na wewe, basi uwe tayari kumnunua kwa gharama ya shilingi dola za Kimarekani milioni 1. Hizo ndo bei za wachezaji wetu ambao ni most wanted. Demand yao iko juu sana, na sisi tuko tayari kufanya biashara endapo kuna klabu itafika kiwango hicho. Chini ya hapo wala hata msijisumbue, kwa sababu ni wachezaji ambao hata sisi tunatamani waitumikie Singida Black Stars na kuifikisha mbali kwenye malengo ambayo tuko nayo msimu huu. Nadhani hiyo itakuwa imeeleweka vizuri, Na nitakuwa nimejibu maswali ya watu wengi kwa mpigo, na nitakuwa nimempunguzia kazi mtendaji wetu mkuu Jonathan Kasano.
Asante sana Hussein Masanza kwa ufafanuzi huo. Lakini Hussein Masanza, sasa tukuweke sawa, ukitumia shilingi haingiliani na dola. Sasa ukishatumia dola unatumia neno kwamba kiasi cha dola fulani, sio kiasi cha shilingi dola fulani. Ticha mkali wa hizi kazi, umeelewa vizuri kabisa. Ndugu yangu Hussein Masanza najua hana baya, kateleza.
You made my day.
Akukusudia. Akukusudia. Ndugu yangu Masanza, uwezi ukasema shilingi dola ukazunganisha kwenye sentensi moja. Kwa hiyo dola ijisimamie kivyake, shilingi ya kikwetu isimamie kivyake. Kwa hiyo ni shilingi bilioni 3 kwa thamani ya Tanzania, lakini ni kiasi cha dola hiyo hela ulioitaja wewe kwa pesa za Marekani. Ina deserve, ulisema hivyo kiasi cha bilioni 3 Mnolela, ulikuwa unaamini kabisa ni sahihi kwa Jonathan Sowah.
Mimi kwangu
Hakuna stress.
Naamini. Kwa nini? Hata juzi ulisikia proposal ya Wydad kwa Clement. Unajua zamani sisi ilikuwa kweli ngumu wachezaji wetu hata kumuuza bilioni maziko, ilikuwa issue. Lakini siku hizi ligi yetu kadri siku zinavyoenda inazidi kukua, unaona mara ya 4, mara sijui ya 5, umeelewa? Kwa hiyo sometimes hata ile ligi inavyokuwa juu pale na labda wa 4, umeelewa? Hata thamani pia ya wachezaji wetu nao inaongezeka. Kwa hiyo hata mtu pia anapokuja kununua mchezaji sasa hivi anakuwa anakuja naye kwa heshima vile vile, umeelewa? Kwa hiyo mimi kwangu sasa hivi mchezaji yoyote wa ligi kuu ya Tanzania mimi sitoshangaa na hizo dili zitafanyika tu. Sasa hiyo msimu ujao watu wakija,
Yaani sentensi yako ilikuwa inasema hutoshangaa mchezaji wa Kitanzania?
yaani mchezaji kutoka ligi ya Tanzania sasa hivi kununuliwa bilioni 3 sitoshangaa kwa sababu
Hata ukiambiwa Salim Kihimbwa huyu hapa bilioni 3 kutoka Zamalek.
inategemea na wao wanamuhitaji, mahitaji yao kwenye timu.
Kwako sawa tu.
Yaani kwa sababu wewe si ndo, yes ndo anamuhitaji, wewe si ndo unauza. Kwa mfano kama alivyosema Masanza, hiyo ndo thamani ambayo wamemthaminisha mchezaji wao, si ndio? Manake wewe unamhitaji, nenda katoe kanunua, utaki, watu wanaendelea naye. Kwani si Young Africa wakati Clement mara kwanza ilisemekana imekuja sijui bilioni 1 na pointi, wakasema sisi huyu mchezaji wetu tunamthaminisha kwa bilioni 3, si ndio? Ai, watu wanakuja wamchukua, hawawezi, sisi tunaendelea kubaki naye, sio wameendelea kubaki naye. Kwa hiyo sasa msimu ujao watajua wenyewe watamthaminisha vipi kama kuna timu ambayo inamhitaji. Mimi sasa hivi kwa hela pia nao wanaotoa signing fee kwa wachezaji sasa hivi vilabu vyetu, mishahara pia wanayolipa, kwa sababu ikiwa kama na wao wanaweza kumbakisha mchezaji kama Aziz Ki, inawezekana ikawa bilioni kasoro huko kwenye kusaini mkataba mpya tuliosikia mwaka jana. Kama unafikia huko, maana yake wewe ukitaka kuuza na wewe si unaweka pale cha juu. Kwa hiyo kama mtu unaweza kusajili hela nyingi kama hizo, bilioni 3 ni hela kawaida tu sasa hivi kwenye ligi.
Sasa ticha Tiga, na kama Young Africans wakimwachia kweli Clement Mzize, ilitajwa hivyo. Clement Mzize na Aziz Ki ndo msimu wao wa mwisho kwa wakati huu kuitumikia Yanga, wataondoka mwishoni mwa msimu. Ingizo la Jonathan Sowah linatajwa kwenda kuchukua nafasi ya Clement Mzize. Maanake wanakuwa Yanga hawajaanguka kwenye kufanya replacement. Either wamepitiliza matarajio ya kumchukua mchezaji ambaye ni zaidi ya Mzize ama ni level moja, Jonathan Sowah na Clement Mzize.
Hapana, level ni tofauti. Match experience kutoka kwa Sowah, wakati Mzize ni upcoming ya Tanzania, ndo anaingia kwenye mpira mkubwa wa ushindani. Kwa hapo anaanza kutofautiana na experience.
Experience ya Sowah ilomzidi Mzize ni ipi teacher?
Ilomzidi Mzize.
Kwa sababu siamini kama
Rudi in terms of profile. Mgugu utamjua.
yani hajawahi kucheza hatua ya robo finali, nusu finali
Hicho kitu kingine my friend, yes.
kimataifa.
Itizame age yake na timu alizocheza na level ya kucheza katika timu za kimataifa. Ndio tofauti unapoanza. Ndio tofauti unapoanza.
Kwa sababu mtu anaweza akajiuliza teacher, okay, tunasema Jonathan Sowah ana experience zaidi ya Mzize.
Yeah.
Hii experience ya kwenye nini? Kwamba kacheza Ghana muda mrefu, kacheza Libya, ligi ambayo Mzize hahusiki. Kwa hiyo Mzize ana advantage ya kuwa na experience ligi ya ndani ambayo Yanga ndo anashiriki. Mzize ana experience ya kucheza kimataifa zaidi ya Sowah kwa sababu Yanga ndiko anakoshiriki teacher.
Liweke kama mtu unayemfahamu Mzize. Mzize kwenye football ya Tanzania ni upcoming footballer.
Kwa sasa ni upcoming bado.
Ni upcoming. Amepandishwa kutoka Yanga ya vijana akiwa na miaka 20, ni miaka miwili kama si mitatu iliyopita. Ina maana kama utaingia kwenye document yake, profile yake, utamwona yuko below 23.
Huyu ni upcoming. Rudi mtafute Sowah, alafu ona zile movement zake za kutoka,
Picha yani mmalize tu na kwamba Sowah unajua kashaitwa, kashacheza timu ya taifa ya Ghana.
Hata Mzize kacheza Tanzania.
Sasa tunazungumzia hapa Ghana, unajua Ghana washambuliaji wake si unawajua kule. Ayew, umeelewa, akina Joda Kudus, umeelewa, Semenyo, Sowah yupo.
umenielewa? Utapata utofauti na hata kwenye edge yake, yani utapata huo utofauti tunaosema. Lakini overall, labda nikumbushe kitu kimoja cha msingi sana. Kwa mfano Masanza, jamaa yetu amezungumza kuhusiana na kitu ambacho anakiona wao, lakini kitu hichi hakitoki from nowhere, kwa sababu unapomsainisha mkataba mchezaji na wewe katika vipengele vyake unaweka bei ya kumuuzia. Usije ukafikiri mchezaji amepevuka kiuchezaji ukapandisha bei tu. Hapana, kuna buy out, si ndivyo? Kuna cross release na buy out. Lazima uainishe. Nilitoa kisa cha mtu mmoja ambaye alitoka Njombe mji, nikazungumza, sisi tulifidiwa shilingi milioni 10. Pale pale tumemaliza dokumenti yetu sisi, dokumenti ya pili nasema kwa mtu anayemtaka milioni 200. Na maana hata sisi tungerudi tena kwao tungetakiwa tutoe milioni 200 papo hapo.
Yaani nyinyi mlimuuza?
Tulifanyiwa compensation, tulirudishiwa milioni 10. Yani tulimuuza milioni 10, tutumie neno hili, tulimuuza milioni 10. Lakini kwenye ile fomu ya kwenye ile nani mkataba wake wakamthaminisha kwamba in case timu imekuja kumnunua thamani yake ni dola 100,000. Dola 100,000 kwa nyakati zile 2019, 18, 19, kama 2200, elfu ngapi, nazungumza milioni 230 hivi. Sijui kama unanielewa. Maana yake hata sisi tungerudi kesho yake, tulichotakiwa kwenda kukutana nacho ndo hicho cha kumnunua kwa milioni 230. Ndio ambacho wameweka kwenye buyout yake au release yake kwamba bwana sisi tukimwachia tutamwachia kwenye thamani hii. Ndio maana hakuna mkataba wa mchezaji. Sasa tunamwangalia mtu kama Sowah. Sowah mimi na hakika pale alipoenda kusaini all in all na mahitaji yake na salary yake ya anyo na nini, tunaweza tukawa tunazungumza expenditure isiyo zaidi milioni 500. Umeelewa? Ghafla binivu hawezi kumtems kwenye dola elfu moja, elfu moja, nani, dola milioni 1.5 ambayo inaenda kuleta milioni 3.
Za Kimarekani.
Yes, otherwise ichukue kutoka kwangu. Walikuwa wanafahamu nini kinaendelea. Yaani ilikuwa ni mpango wa kumpitisha pale akiwa amepata timu.
Akitokea Libya sasa. Sababu alikuwa anacheza Al Nassr ya Libya.
Yani kwamba yani kwamba bwana nige platform ya kukeep fitness ya mchezaji wangu kwa sababu huyu anaondoka kuelekea huku.
Kuna biashara inakuja.
Yes, labda tuambiwe hivyo. Lakini kivinginevyo hivi hapana. Juzi tumeona nani? Tumeona kwenye soko la nani? Soko la Saudi Arabia, Vinicius Junior anawekewa dola bilioni 1. Dola bilioni 1. Wale Real Madrid kwa mtu mwenye weledi mkubwa, tycoon, engineer, mbunifu wa majengo yule, atiteka, ndugu yako Perez anawawekea B kwenye release yake B.
Release.
Wale Waarabu akiamini anazikomoa timu zisimfikie wenzako sasa, akina Salman wenzio na nani wanacheka, nyinyi.
Kina Salmani sisi sasa wenye fedha.
Anasema wewe unazungumza nini?
Watu tunaweka hiyo.
Hiyo tunaweza kuweka hata mara tatu, yani mara tatu juu tumpate Vini. Jamaa ndo anarudi chini, kumbe hapa nime misbehave. Umenielewa?
Ndio maana hata mimi bin Salman natafuta timu hapa ligi kuu bwana.
Kwa hiyo sasa hapo maana yake kama vilabu vitakavyomtaka. So kama hela ambayo anasema Masanza utaiona nyingi, maana yake itabidi waende kwenye release.
Sasa nini kitatokea? Lazima ili tuliweke mapema. Amethaminishwa kwenye thamani ya kiasi cha shilingi bilioni 3 ili kumpata. Mazingaombo yote haya tunaamini jamani, Tanzania hakuna klabu yenye uwezo wa kutoa bilioni 3. Nini tuamini endapo Sowah tukamwona msimu ujao Jangwani? Atakuwa Yanga katoa bilioni 3 Singida Black Stars Mnolela.
Sasa biashara ilivyo kuna yani tuna majadiliano. Umeelewa? Hiyo ndo bei aliyomthaminisha. Kwa hiyo sasa hapo kutakuwa kuna mazungumzo.
Na ndo hadi ushuke kwenye milioni 400 500. Ndo bei zetu 400 500 timu za Kariakoo kununua wachezaji.
Ndo nakwambiaje? Sasa hivi wanaweza kuvuka. Sasa hivi Milioni sasa hivi wanaweza.
Kuvuka. Timu gani ambayo inavuka milioni 500 kumchukua mchezaji? Wanasema Mpanzu milioni 700, lakini bado na ukakasi kwenye hilo.
Yaani kuanzia misimu inayokuja hiyo hapa 400 500 wanaweza, kwa sababu si hawakuanza huko, unaona kila siku inapanda inapanda.
Ninapanda.
Yaani unajua kwa nini nasema wanaweza? Kwa mfano mi Yanga kama waliweza kumbakisha Azizi, umeelewa?
Wewe una hakika Aziz Ki alibakizwa kwa hela?
Kabakishwa kwa nini?
Ah, jiongeze mtu mzima wewe.
Sasa kwa Azizi Ki kwa anacheza bure pale. Ah, hela bwana.
Sio bure tu.
Ah, wewe unataka kuleta mambo ya vijiweni Azizi.
Wewe ndio unataka useme kwa sababu kawekewa mke. Ah, mimi sijasema hivyo Mnolela.
Wewe sasa sio wewe ndio umekataa, sio sababu ya hela. Yule
Kaka, kwa thamani ambayo Aziz Ki ililetwa bilioni 2 na point, kwamba Yanga wakamkataza wakampa wao hiyo hela abakie Yanga Afrika.
Inawezekana isiwe yote, lakini si ndio anasema kwa sababu hata Azizi katika mazungumzo yake alikuwa anasema kwamba Yanga ndio anaipa kipaumbele. Umeelewa? Kwenye maelewano. Kwa hiyo kama ilitajwa bilioni 2, Yanga kama walizungumza naye, maana yake walimpa hela ambayo yeye aliona inamtosha.
Katika ni ngumu sana. Mwaka wa kwanza Azizi alikuja kwa fedha ambayo tuliambiwa na upande uliokuwa wa kwanza kwenye approaching, tuliambiwa ni milioni 500 kushuka chini. Isingewezekana ndani ya miaka miwili ije kwenye,
Bilioni 2 ghafla.
Ndio maana nasema Yanga kumpa bilioni 2 inawezekana hawajampa, si ndio?
Yaani
walimboreshea maslahi yake.
Lakini kwa mfano umeona teacher ilisemekana sijui milioni 350, sio sasa 500 kuja chini. Maana yake walimpa zaidi ya hiyo sasa hii mara ya pili ili asaini.
ili asaini mkataba mpya.
Ndio maana anasema sasa, maana yake kama walimpa zaidi, unaweza kabla walimpa 500, 600, si hatujui. Ndio maana nikasema kama Azizi Yanga waliweza kumbakisha, maana yake sasa hivi wanaweza kuvuka hapo 400, kwa sababu mara ya kwanza ilisemekana 350, maana yake ya pili walimuongezea. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo msimu ujao waweza kuta watu wanatoa 600 hizo 500 watu wanasaini.
Sawa, Arthur Bada ni mchezaji mwenye uwezo pia wa kucheza timu kubwa hizi.
Bado ana uwezo mzuri tu, yes, ana uwezo mzuri tu.
Kabisa. Kariakoo anaingia kikosi cha kwanza.
Kariakoo anaingia.
Teacher.
Kariakoo kote kuwili anacheza.
Simba Yanga. Arthur Bada ni mtamu kiungo nyuma ya mshambuliaji au pembeni? Nyuma ya mshambuliaji.
Nyuma mshambuliaji, japo namba za goals zinamkaba, lakini Duke Abuya sisi.
Ticha, ngoja mimi nikuibie tu siri. Simba mpaka wanaenda kumchukua Charles Ahoua, target yao ya kwanza walipoenda Ivory Coast ilikuwa Arthur Bada.
Wakamkosa.
Mambo yakaenda ndivyo sivyo ndio.
Hela au ni nini?
Sasa mimi yani nikasema mambo yakaenda ndivyo sivyo ndio wakaangukia kwa Jean Charles Ahoua, ila target ilikuwa Arthur Bada. Yaani umeona walichofanya Singida, wameenda kuchukua target nyingi sana walizozikosa wakubwa Simba na Yanga. So hata Soa na Yanga kashindikana, wao wamebeba. Umeelewa? Kwa hiyo Arthur Bada maana yake nini? Hata
Siamini sana maneno ya kushindikana Yanga.
yani afu Arthur Bada hata yeye mwenyewe tu uchezaji wake.
Anacheza kama
Yaani ana uwezo wa kucheza timu zote hizi kubwa mbili.
Salum Nolela huyo, Ticha Tiga na Lukinja, Faraso Vita, Jonas Emmanuel Maziku. Tunaondoka hivi kwenye kick off number 1. Kaa tayari kwa ajili ya kick off number 2.